Ahlan wa sahlan wa bin marhaba, mpenzi mtazamaji, lipo waziwazi na tunasema mambo ni nazinazi. Mwaka 2021 upo tamati, unatuacha kaditama tamati. Nichukue fursa hii kuwashukuru nyote mnaoendelea kupeperusha bendera ya hekima na busara. Mada yetu ya leo ikiwa ni kwamba kujifahamu. Mimi ni Hussein M. Shabani. Swali la kwanza, je, mpenzi mtazamaji unajifahamu? Je, hivi wewe unajua kwamba unaweza ukafanya vitu fulani na baadhi ya vitu una uwezo wa kutovifanya? Yaani inamaanisha kwamba know your weakness and your strength. Katika hayo utakuwa ni mwanadamu kamili. Katika maisha halisi hakuna anayejua kila kitu, na katika maisha haya haya halisi hakuna mjinga wa kila kitu. Unayemshinda darasani atakushinda katika maisha, kwa sababu maisha huwa hayafunzwi. Lipo wazi kwamba baadhi ya watu tuliowashinda darasani wanafanya vizuri katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo kaa chini, tafakari kwamba ujue wewe una uwezo upi. Kuna kitu ambacho kimekuwa kikizunguka mitandaoni. Mfano mzuri nikisema mitandaoni namaanisha kitu ambacho kina trend. Ni vijana wa umri wetu wa makamu yetu kupata jiko ama kuoa. Unaona watu ulioanza nao darasa la kwanza wameoa, mabinti ambao ulikuwa unajua vijijini wameolewa, basi na wewe unapata shauku na hamu ya kutaka kuoa. Hatumaanishi katika kipindi hiki cha Hekima na Busara kwamba kuoa ni kitu kibaya, lakini je, unajua yule aliyeoa amejiandaa kiasi gani? Unajua mpaka anafikia maamuzi hayo alifanya nini na nini? Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nachokuomba ni kwamba jifahamu, jitambue, ili ujue kwamba una uwezo wa kufanya hiki na uwezo ukakifanya kile. Siku zote wanasema kwamba mzee aliyekaa chini anaona mbali kuliko mtoto aliyesimama. Nisikuchoshe na mengi. Hiki ni kipindi cha Hekima na Busara, na siku zote ni kwamba kuishi kwingi ni kuona mengi, na kuona mengi haimaanishi kwamba unajua mengi. Mimi ni Hussein M. Shabani, tukutane katika mwaka wa 2022. Masalamu.